It as M. The one on this side will look at it as 3. The other one on this side sees it as E. And from my side, I'm seeing at W. So it depends with where you are standing.
Hey,
Chenye najaribu kukuambia ni hivi, ndugu yangu.
anguka nayo.
Wale watu wanajaribu kuface off with systems za government.
Nirudi shule. Niambia hivyo narudi shule.
Enda uliza wale watu wa Haiti. They thought they are very powerful. But our boys landed from Embakasi here wakaenda huko. Wamekonda. Wamekonda. Hata hawa unaona kwa street ni kukusamee tu wanakusamee. Kwa sababu sisi ni watoto wao. Lakini wakisema mwende nyumbani, you'll go home. Tulipambana, watch my friend, wakati tulikuwa ODM, tulipambana for 9 hours kutoa Raila Amolo Odinga pale airport kumfikia distance ya 30 minutes, 9 hours. Thank you very much. So you are a fighter. Now listen to me. We are nyinyi watu tulikuwa.
Kuna swali.
Yes.
Kuna info, oh?
Nasema nataka kuongeza kwamba wewe unajaribu kutuambia history venye Raila ametokea mpaka Wakenya wote waincludiwe kwa maneno
Kuja huku mbele bwana.
Angalia kamera.
ya governance. Service delivery. Service delivery. Wakenya wapate mambo ya masomo ikuwe sawa kwa kila mwananchi, ambapo tuko na corruption yenye imeharibu kila kitu, imeharibu mambo ya education, mambo ya health. Lakini ile Kenya unajaribu kutuambia venye Kenya imekuwa na mambo ya history, sio eti hatutaki Raila. Raila tunapenda sababu ndio maana sisi pia tunaunganisha maneno ya tunaunga mkono maneno ya dialogue. Yeah? Kenya haingeenda mahali kama hakuna dialogue. Tuko na hii Gen Z iko na maneno ya they don't have their leaders. Eh? Mkipindua Ruto, leader atatoka wapi? Eh? Hiyo ndio Raila ameona kwamba Kenya inafaa wakae chini waongee maneno ya mambo ya good governance ikue, service delivery ikuwe vizuri kwa mwananchi yenye iko mpaka saa hizi. Eh?
So according to you, unaunga mkono Raila Amolo Odinga?
Mimi naunga mkono Raila Odinga sababu ile Kenya amesema, anasema watu wakae chini waangalie venye hata Ruto sio eti hatumpendi, tunapenda Ruto, lakini Kenya tutaki kwake.
Order, order, order.
Nyamaze niongee kwanza ndio useme hiyo yako.
Tulia. Haya, malizia, sema.
Nilikuwa najaribu kumrekebisha mali sababu Kenya anatuelezea, anatuletea ile history yenye tumejua, wengine kama mjui hizo history tunajua, lakini Kenya imekuwa shida ni good governance haijai kuwa Kenya tangu independence. Eh?
Can I ask you something? Can I ask you something?
Ask.
Did you know that kuna watu walikuwa wanaitwa Cuban doctors? And let me now take you to the deeper issues of government kwa sababu ndio tunataka, si ndio? Did you know that Cuban doctors hiring was money laundering? Did you know that mshahara wa doctor Cuba sio 700,000?
Hiyo ni service.
Hiyo pesa ilienda wapi?
Hiyo ilikuwa service delivery.
Na hiyo pesa ikikosekana, nani anafaa ilipe? Through what?
Wewe mzee.
Hiyo ilikuwa service delivery ya Jubilee government yenye ilipita.
No.
Saa hizi tuko na hii serikali ya Kenya Kwanza ambapo wamekosa kudeliver kwa Wakenya. They lack good governance. Eh? Yenye tunapigania, wa Gen Z wanapigania saa hizi, lakini ubaya hawakuwa na leader. Eh? Kama Ruto anaweza kuwa kama hii maneno ya dialogue inaweza leta wakuwe na good governance na wadeliver kwa Wakenya, hakuna maneno yenye itakuwa. Sasa mahali yenye tutapata Ruto ni 2027. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa najaribu kukueleza, at least tuongee hiyo maneno usitumbie tu maneno ya history venye imekuwa yenye hata hiyo imetuchosha bwana.
Maneno yes. Bwana, peana mic na ujue ya kwamba bwana, people, watu wanaishi na history. Without history, bwana, without people tunaishi na history.
Lakini hiyo tunajua, hiyo tunajua, hiyo history
Yes.
Now listen.
tunajua.
Wewe uko na babu yako, babu babu ya babu yako.
Okay, sawa. Let us get out of history. Let us get out of history and come to reality now.